Kwa hiyo masharti yako hayo matatu. Masharti yako hayo matatu. Nyingine ni hili. Je, ikitokea kwamba masharti hayo yametimizwa na yule ambaye si Mkatoliki akaridhia mambo hayo na wakafunga ndoa, na baada ya kufunga ndoa hivi tu yule ambaye si Mkatoliki akasema haiwezekani watoto wabatiziwe katika kanisa Katoliki. Tuseme ni Mkatoliki anafunga, mwanamke Mkatoliki anafunga ndoa na mwanamume ambaye si Mkatoliki, labda ni Mluteri au Mwanglikana au sijui Msabato au dhehebu jingine ambalo si la Kikatoliki. Sasa pale mwanzoni wakati wa matayarisho ya ndoa alisema hakuna shida, wanafunga ndoa namna hii, tayari hapo hapo huyu ambaye si Mkatoliki anaanza kuleta fujo. Kwanza anaanza kumzuia huyu Mkatoliki kwenda kwenye ibada. Pili, mtoto anapozaliwa wa kwanza hivi tu tayari ameshaanza kuleta fujo na kusema kwamba haiwezekani, haiwezekani, lazima abatizwe katika dhehebu langu. Sasa yule ambaye ni Mkatoliki ikamsikitisha kwamba mwenzake kumbe alichosema kilitoka tu mdomoni, akitoka moyoni mwake, na akaona maisha yale hayatamfaa, maisha haya ya ndoa mseto hayatamfaa, na akaenda kwa kanisa. Na kwa kanisa sasa, kwenye mahakama yetu ya kanisa, huyo atasaidiwa vizuri sana. Ndoa ile inaweza ikatangazwa batili katika maana kwamba yule ambaye si Mkatoliki alifanya udanganyifu, alichosema mdomoni hakikuwiana kilichokuwa moyoni mwake. Haya, wakati gani ndoa mchanganyiko au ndoa mseto inaweza kukataliwa? Ni wakati gani ndoa mseto inakataliwa? Kwamba paroko anapowaandaa wale watu anaanza kuona dalili fulani, au paroko anapoenda kwa askofu kuomba ruhusa, askofu anakataa. Sasa kuna mambo ambayo yanaashiria, na hivyo ndoa mseto inakataliwa. Moja, sababu ambazo inaweza kafanya ndoa mseto ikataliwe, ya karibu inaonekana kwamba yule Mkatoliki atapoteza imani yake. Kwa mfano, binti Mkatoliki kutaka kuolewa na mtu ambaye wa dhehebu jingine mwenye itikadi kali. Kuna madhehebu mengine ambayo yana itikadi kali. Yapo madhehebu mengine ambayo yana itikadi kali. Kwa mfano, Mkatoliki anataka kufunga ndoa labda na Msabato. Hali ni ngumu sana kwa watu hawa. Ni ngumu sana. Ngumu sana kwa watu hawa. Mkatoliki na Msabato kukaa kwa amani ni shida. Kwa hiyo Mkatoliki, binti Mkatoliki anaenda kwa paroko, au anataka kufunga ndoa labda na Msabato, au na mtu mwingine ambaye Mkristo mwingine ambaye dhehebu lake wana itikadi kali. Na hapa paroko au askofu anaona kwamba hao watu hawataweza kuishi kwa imani kutokana na itikadi kali za huyu ambaye si Mkatoliki. Kwa hiyo askofu anakataa. Askofu anakataa kutoa ruhusa. Maanake anaona kwamba akitoa ruhusa au akiruhusu watu hao wafunge ndoa, ni kwamba baada ya muda mfupi tu yule Mkatoliki kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuiacha imani yake Katoliki, au kuna uwezekano mkubwa kwamba atateseka kutokana na itikadi kali za mwenzake ambaye si Mkatoliki. Pili, wakati ambapo hakuna matumaini yoyote kuwa watoto watabatizwa na kulelewa katika imani Katoliki, hakuna dalili yoyote Kwamba watoto watakaozaliwa watabatizwa na kulelewa katika imani Katoliki. Dalili ni hivi. Wakati wanapo matayarisho ya ndoa, tayari tangu mwanzoni matayarisho ya ndoa, yule ambaye si Mkatoliki ameshaanza kukataa, anasema hamna, haitawezekana kwamba watoto wabatizwe katika imani Katoliki. Sema mimi ni Mluteri au mimi si ni Msabato au si mimi ni Mwanglikana. Hapana, watoto watabatiziwa katika dhehebu langu. Kwa hiyo tangu mwanzoni pale dalili imeshaanza kuonekana kwamba hakuna matumaini kwamba watoto watabatiziwa katika imani Katoliki. Kwa hiyo pale kibali kinakataliwa au ruhusa inakataliwa. Ruhusa inakataliwa kabisa. Tatu, wakati ambapo tofauti ya madhehebu itakuwa ni chanzo cha msuguano katika maisha ya ndoa na kuathiri vibaya uimara wa ndoa. Kuna utofauti mkubwa katika madhehebu. Sasa tofauti kama inaonekana ni kubwa sana na inaweza ikaleta shida katika ndoa, katika uimara wa ndoa, ruhusa inakataliwa. Na tofauti hizi zinaonekana, huwa zinaonekana kabisa. Kuna madhehebu mengine ambayo tuko karibu sana nao, kwa mfano kama Waanglikana, labda Waluteri na kadhalika. Lakini kuna madhehebu mengine kwa kweli tofauti ni kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Nakumbuka katika mahakama yetu ya ndoa kulikuwa na tatizo la ndoa hizi ndoa hizi za mchanganyiko. Mtu anafika mahali anamwambia yule Mkatoliki kwamba kwa sababu wewe si mfuasi wa dhehebu langu, sikupi haki ya ndoa, kwa sababu siwezi kufanya tendo la ndoa na shetani. Siwezi kufanya tendo la ndoa na shetani. Sasa unaona jinsi hali ilivyo, kwamba hizi tofauti za kidhehebu kama ni kubwa sana, basi ndoa itakuwa na shida, na hivyo askofu anaacha au hatoi ruhusa. Alafu kingine ni kuhusu jambo ambalo mara tunaona linatendeka, lakini kisheria limekatazwa, kisheria limekatazwa. Ile namna ya kuadhimisha ndoa ya mseto, ile namna ya kuadhimisha ndoa ya mseto. Mwaka 1991 Roma ilitoa kanuni za kuadhimisha ndoa. Na hiyo kanuni iliyotoa mwaka 1991 ilisema kwamba ndoa kati ya Mkatoliki na asiyekuwa Mkatoliki iadhimishwe nje ya ibada ya misa. Ndoa kati ya Mkatoliki na asiyekuwa Mkatoliki iadhimishwe nje ya ibada ya misa. Huo ni mwongozo ambao ulitolewa na kanisa mwaka 1991, ambao sehemu nyingi tunaona kwamba bado hauzingatiwi mwongozo huo. Lakini mwongozo huu ulisema kwamba askofu anaweza akatoa ruhusa ibada ikafanyika, ibada ya misa ikafanyika, au ibada ya ndoa ikafanyika ndani ya ibada ya misa. Lakini askofu anatoa ruhusa kati ya A na B, yani kati ya ndoa ya A na B, lakini sio kwamba anatoa ruhusa ya jumla kwamba wote watakaofunga ndoa mchanganyiko, ibada ya misa, ibada ya ndoa ifanyike ndani ya ibada ya misa.
Mwongozo huo wa mwaka 1991 ulikataza, unasema waziwazi kwamba ndoa ya mseto iadhimishwe nje ya ibada ya misa. Sasa hilo ni swala la kichungaji. Kwa hiyo na kwetu katika kanisa letu mahalia hapa Dar es Salaam, pengine ni jambo ambalo la kuzungumziwa katika halmashauri ya kichungaji ya jimbo. Usudi mwongozo utolewe ambao ni wa uhakika. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wamekataza kwa sababu, Roma imekataza kwa sababu kuna mambo mengine ambayo huyu ambaye si Mkatoliki hana imani nayo mnapoadhimisha ibada ya misa. Kwa mfano, Mkatoliki anafunga ndoa na mtu ambaye hajabatizwa. Mkatoliki anafunga ndoa na mtu ambaye hajabatizwa.